Asalamu alaikum waandishi wa habari. Mimi naitwa Alhaji Mtumwa Jecha, ni mkurugenzi wa mipango na utafiti katika Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar. Kwa kiufupi inaitwa ZIPA. Kwa hiyo inapozungumzwa ZIPA, inazungumziwa mamlaka inahusiana na masuala mazima ya uwekezaji Zanzibar. Ni sawa na wenzetu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Na kwanza kabisa nipende kuwashukuru viongozi wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar kwa juhudi zao za kuinua sekta ya michezo. Kwa kweli kuna haja kubwa ya kuwapa viongozi hawa hamasa kutokana na jitihada wanazozifanya kwenye kuinua sekta ya michezo. Kule Zanzibar hivi sasa sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta zinazokuwa kwa kasi mno, na isichukue maneno, wewe chukua boti au ndege nenda zako Zanzibar ukaangalie viwanja vya michezo, utasadikisha kwamba kuna hiari kubwa ya viongozi waliojitolea kuhakikisha michezo inapewa kipaumbele. Leo hii ZIPA ipo na ndugu yetu Hassan Pili. ZIPA ipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu yetu Hassan anakwenda Zanzibar kupambana, na uwezo mkubwa tunaamini kwamba anaenda Zanzibar kushinda pambano lake alilowekewa. Ni kwa sababu wachezaji kama hawa au wanamichezo kama hawa wanabeba bendera ya nchi. Wanapokwenda kupambana au wanapokuweko nchini wanapambana, baadhi ya wapenda michezo ya ndondi ulimwenguni wanawaangalia. Na Hassan hajapambana hapa Tanzania tu, anakwenda nje kupambana. Na anapoibeba bendera ya nchi, wale washabiki wa ndondi waliokuweko nchi ile hupata shauku ya kuifahamu nini Tanzania, kuna nini Tanzania, fursa za biashara ziko vipi Tanzania. Na ndio hapo tukatumia gepu hiyo kumwambia ndugu yetu Hassan, ZIPA ipo na wewe, kwa sababu anapoenda kuitangaza nchi anatangaza fursa vile vile, kumwambia kwamba Zanzibar kuna fursa za uwekezaji. Yeye anasimama kama mwanamichezo anayewakilisha Tanzania, lakini na nafikiri anafahamu, anasimama kama balozi wa kutambulisha fursa za uwekezaji zilizokuwepo Tanzania. Na Zanzibar zipo nyingi, na tutakuwa naye katika kumpa zile nyenzo za kutangaza fursa zetu tulizokuwa nazo, na hii ni moja ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Lakini ZIPA ipo na Hassan kwa sababu moja ya jukumu la ZIPA ni kuhakikisha kwamba inakuwa chachu ya kuinua uchumi wa Zanzibar, na kuinua katika sekta mbili, kwa kuwaleta wawekezaji nchini, lakini kwa kuhakikisha pia baada ya wawekezaji kuja nchini inatoa fursa kwa wanajamii kuelimika na kuburudika. Sasa anapokuja Hassan, Wazanzibari wapenda michezo watafika katika uwanja husika kwanza kuburudika, lakini pia kuelimika. Labda niseme kwa machache sana, Zanzibar kuna mabondia, lakini wamekosa ile confidence ya kuibuka wakaonekana. Sasa Hassan anapokuweko pale akimgaia nondo mwenziwe, wale ambao wana shauku ya kupambana hadharani, narejea Zanzibar kuna mabondia, ukimkamata hivi kama hujawa vizuri anaweza akakuangusha. Lakini Hassan anapokuweko pale, wale mabondia wadogo wadogo ambao walihitaji confidence kuboost ile imani yao ya kupambana, basi tuna hakika kwamba Hassan atakuwa chachu ya kuibuka mabondia wengine ambao nao wataenda kuibeba bendera yetu ya Tanzania nje ya Tanzania. Kwa hiyo ZIPA inasimama na Hassan leo hii Na itaendelea kusimama na wanamichezo wote katika sekta ya bondi, ya kupigana hii, katika sekta ya mpira wa miguu, katika sekta ya michezo mbalimbali, kwa kuhakikisha kwamba vipaji ambavyo tunavyo na vile ambavyo vinakuja vinaibuka, na tunahakikisha na michezo wote na michezo yote. Nafikiri waandishi wa habari mtakubaliana na mimi kwamba katika siku hivi za karibuni uongozi wa mamlaka ya kukuza uwekezaji ZIPA imekuwa ikisupport michezo kama hii. Na Zanzibar malengo yetu ni kuifanya senta ya michezo iwe pale, mabondia wa kimataifa waje pale wapambane, timu kubwa za mpira za vilabu na za kitaifa zije pale zicheze mpira. Uwanja upo sasa ule New Amaan Complex na viwanja vingine vitajengwa, na wawekezaji katika sekta ya michezo. Labda nitoe lakini nitatofautiana naye kidogo tu. ZIPA itakuwa pamoja na wanamichezo wote. ZIPA itakuwa pamoja na wanamichezo wote, na wanamichezo hao tukijiridhisha ZIPA kwamba wana mchango na wanaleta athari katika jamii, basi wanamichezo hao au timu hizo au vilabu hivyo tutakuwa navyo katika kuvisapoti. Impact anayoileta Hassan Mwakinyo nchini ni kubwa sana, wala tusiangalie katika picha ya kawaida. Ndugu yetu Hassan, Mola amemjalia, amekuwa na ana uwezo mkubwa sana wa kuleta athari katika jamii. Athari zenyewe ni chanya. Elimu imezungumzwa, kuwahamasisha wengine pamezungumzwa, lakini pia tunaamini kupitia Hassan Mwakinyo na influence yake ambayo anayo, kuna uwezekano mkubwa wa wawekezaji ambao walikuwa hawaitambui Zanzibar kupitia kwake yeye wakaitambua Zanzibar na wakaja kuwekeza. Kwa hiyo ZIPA itaendelea kuwasupport wana michezo ambao wana impact kubwa hapa nchini, wana impact kubwa katika jamii vile vile. Kwa machache niseme pale Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar tunaenda kukifanya kuwa kituo cha michezo ya kimataifa. Ndugu Hassan, karibu kuifungua Zanzibar. Ndugu zako kutoka Zanzibar tutakuwa nawe na tutakusupport ukipambana Zanzibar, tutakuwa nawe pamoja ukipambana nje ya Zanzibar na